Kuanzia leo anza kuelewa kwamba mfuko wa plastiki hauna utofauti na bangi. Sawa sawa jamani? Yaani elewa tu kwamba mfuko wa plastiki hauna tofauti na bangi, kwamba kama mtu anasema bwana, hebu chukua bangi hii na ukaipokea kweli, basi hata mfuko huu wa plastiki ujue kabisa na wenyewe ni kama bangi. Nimeona hapa watu wa mahotelini, yupo mzee wangu Jiara kaka yangu hapa. Ujumbe huu unafika vizuri tena kwa watu wa mahoteli. Nimeona wafanyabiashara bwana Uncle Sam yuko pale na wafanyabiashara wengine. Ujumbe huu unafika vizuri kabisa kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tunachukua jumla jumla pamoja na kuwapatia wateja wetu, hata kama tumefunga hivi tumeweka hizi lambo ama hii mifuko ya plastiki kwa ajili ya kuwapatia wateja wetu wanaokuja kununua vitu, mjue kwamba mmemkabidhi bangi kijana wa watu, na akifika huko atakamatwa na atakwenda ndani na atalipa kitu ambacho hana uwezo nacho. Sawa sawa ndugu zangu. Nafikiri wamefanya hivi kwa sababu gani? Hii mifuko ya lambo hii unaambiwa kuoza kwake, yani huwa inaweza ikakaa si chini ya miaka 500. Hii mifuko hii ya plastiki si chini ya miaka mingapi? Yaani kufa fufuka, kufa fufuka, kufa tena, yani jisahau kabisa afu fufuka tena. Bado mifuko haijaoza. Manake miaka 500. Hata tukitazamana hapa sidhani kama kuna mtu ana ubabe kukata miaka 100 hapa. Nikiangalia hiki kizazi hiki. Sasa miaka 200, 300, 400, 500. Yaani kama miaka kumsubiri Yesu, jambo ambalo litakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo naombeni tukawe mabalozi wote kwenye maduka yetu, tukawe mabalozi kwenye majumba yetu, tukawe mabalozi sehemu za biashara zetu, kwamba kinachokatazwa ni vile vibebeo. Mtu kama amebeba sukari kwenye mfuko ule wa plastiki, tunasema hili ni katazo. Lakini kama sukari imekuja imewekwa kutoka kiwandani kwenye ule mfuko, maana yake hiyo sio agenda ya leo. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Au umenunua yebo yebo zako nyingi, kanda mbili ziko kwenye mifuko ile, hilo sio katazo la leo. Sijui mnanielewa? Katazo la leo ni baada ya kuchukua ile kanda mbili zako alafu unazitia kwenye kibebeo. Sasa kile kibebeo kile ndicho kinachokatazwa, kisiwe cha nini? Kisiwe cha plastiki. Kwa hiyo beba kikapu, beba sijui ile mifuko ambayo ni mbadala, nenda zako sokoni, nenda zako kwenye maduka na mahali pengine pote. Tukifanya hivyo tutakuwa kwa kweli tumeimarisha ustawi wa mkoa wetu. Lakini jambo la pili, maana sitapata tena nafasi pengine, niwashukuruni sana wote wana Kabwe na wana Mbeya kwa ujumla wake. Kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais mlijitokeza vizuri sana, mjipigie makofi. Sasa nia ya kujitokeza hilo ni swali jingine, ila mlijitokeza vizuri sana. Mimi naamini nia yenu ya kujitokeza ilikuwa ni super. Sawa sawa jamani? Ilikuwa ni super. Nia ya kujitokeza ilikuwa ni super. Inawezekana wengine walitaka kunisema mkuu wa mkoa ametufukuza hapa, mfukuze huyu. Ah, bwana we. Lakini chuma si mnaona kinasema bwana huyu jamaa ndio mkuu wa mkoa huyu sasa. Hebu shangilia jamani. Mahali popote ndugu zanguni huwa lazima twende kwa makubaliano. Sawa sawa? Kwa hiyo tulikwisha omba lile eneo la airport ya zamani. Tunachokiwaza sasa hivi tumeshatuma wataalamu ili tukimpeleka machinga kwenye eneo lile basi kuwe kuna vitu vinavyomvutia. Jambo la kwanza tunawaza kwamba magari yaanze kupata stendi kwenye lile eneo lote lile. Lakini jambo la pili, haya mapikipiki na mabodaboda na mabajaji na yenyewe yawe na stendi yake fulani kule. Lakini jambo la tatu tunajaribisha pia kuangalia kuwepo japo na kitu kingine cha wafanyabiashara ambapo pia watakuwa pia wanavutia tena hawa akina nani? Akina machinga. Kuna kuwepo pia na sehemu za vyakula na sehemu za kuchomea nyama ambapo pia itakuwa ni kivutio kwa nani? Kwa machinga. Leo hii tukisema tuwapeleke moja kwa moja pale, mtaishia tena kurudi huku kwa sababu hakuna wateja. Sijui mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo tulichokisema sasa hivi tuendelee kuvumilia. Sio kwamba sijui kwamba huwa mnafanya biashara hata hapa usiku. Najua vizuri tu kwamba huwa mnapanga hapa, nafahamu. Lakini sijawasumbua. Mnanielewa? Lakini na nyinyi kuweni wastaarabu wa yale tunayokubaliana nayo. Kuna wakati fulani hawa akina mama na akina baba wote tuliwapanga kutoka hapo kwenda kule, si ndio? Lakini mkiangalia wakasema kwamba hapa ni hatari kwa magari. Mpaka muda huu kuna mtu amegongwa na gari pale. Hebu jiulize kimoyomoyo kutoka sasa, eneo lile na kule airport ya zamani lipi lina ubora, lina unafuu kidogo kwa wateja? Kimoyomoyo lakini. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukasema kitu ukajikuta unajifukuza mwenyewe kwenye mji wenye watu.
Lakini pale tulioweka, kwa sababu kuna watu wachache walikwenda pale wao wenyewe walipoondoka mitaa ya huku Mwanjelwa, wakapanga vitu vyao pale wenyewe, hawakuona kama ni karibu na barabara, hawakuona kama kuna makorongo, hawakuona kama kuna madimbwi ya maji. Baada tu ya mkuu wa mkoa kusema haya na wengine mpange, hapa ni hatari kwa barabara, hapa ni madimbwi, nikasema hawa sasa, hebu na mimi niendelee kucheza show kidogo. Lakini ka show bahati nzuri kalizaa matunda, tukapata eneo letu ambalo ni eneo la airport ya zamani, na mniamini kwamba tunaendelea kushirikiana na wenzetu ili tulitengeneze. Tunasema haya kwa sababu pale Nane Nane tuliwahi kuwapatia baadhi ya machinga, walichokifanya wakauza. Sasa huku tunakuja na jambo jipya zaidi ili tuweze kukubaliana kwa maslahi na ustawi wa mkoa wetu. Lakini tunaanza tena kushughulikia barabara yetu. Hii barabara tunaanza kujenga hii barabara, lakini sasa hivi bado wapo kwenye design. Tukasema kwa sababu muda huu ipo kwenye design, hebu tuendelee kufuta makorongo kidogo kwenye hiki kipisi ambacho kinawafanya biashara wa kutosha, ili angalau wakiendesha gari lao basi katika hata spring. Nafikiri mnachokiona hapa ni jitihada za siku mbili tatu, ili angalau barabara iendelee kuwa nzuri mpaka mitaa fulani, lakini mwisho wa siku itatengenezwa. Sasa ikishatengenezwa na tukaendelea kufanya biashara, basi tuwe tunakumbuka kwamba lambo ni kama bangi, mifuko ya plastiki ni kama bangi. Sawa sawa jamani.